Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Najua mashabiki wengi wa klabu ya Simba wapo hivi sasa wanajiuliza klabu ya Simba itakutana na klabu gani katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni moja ya swali ambalo mashabiki wengi wa klabu ya Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wamekuwa wakijiuliza mara baada ya klabu ya Simba kuigaragaza klabu ya Constantine mabao 2-0 na kuongoza kundi. Sasa basi, katika video hii utakwenda kufahamu mpinzani ambaye atakutana naye Simba katika hatua ya robo fainali. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, klabu ya Simba ndio klabu pekee ambayo imesalia katika michuano ya CAF Confederation Cup, lakini pia katika michuano ya CAF kwa ujumla, kwa sababu klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao walikuwa wakiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa, lakini isivyo bahati kwao wametolewa. Sasa basi, kutokana na kanuni ama taratibu ambazo CAF huwa wanaziweka ama kanuni ambazo wameziweka CAF, timu ya kwanza ambayo inaongoza kundi itakutana na timu ya pili katika kundi lingine. Hizo ndio taratibu ambazo CAF wameziweka. Hivyo basi, klabu ya Simba kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na klabu moja wapo kati ya klabu hizi tatu. Moja, Al Masry. Hii ni klabu kutoka pale nchini Misri, ambapo katika kundi lao ipo klabu ya El Zamalek, ambao Zamalek tayari ameshakwisha kufuzu kwa kuwa na alama 14, huku Al Masry akiwa na alama 9 akishika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu alikuwepo Enyimba, nafasi ya nne ni Black Bulls Maputo. Hizo ndio klabu nne katika kundi hili, lakini zimefuzu mbili. Zamalek ndio wa kwanza na Al Masry ndio wa pili akiwa na goli 3 za faida. Hivyo kuna uwezekano mkubwa sana klabu ya Simba kutoka hapa nchini Tanzania kukutana na klabu ya Zamalek kutoka pale nchini Misri kulingana na taratibu za CAF. Kuna uwezekano mkubwa huo, lakini pia kuna uwezekano mkubwa pia klabu ya Simba Sports kukutana na klabu ya Stellenbosch FC ya pale nchini Afrika Kusini. Hili kundi la Stellenbosch namba 1 imeshikwa na RS Berkane. Hii ni kutoka pale nchini Morocco, ambao wao wamefuzu wakiwa na alama 16. Lakini pia Stellenbosch FC wao wamefuzu wakiwa na alama 9, lakini wanadaiwa magoli 4. Alama 9 zimewafanya wafuzu wakishika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ni klabu ya CD Lundosol na klabu ya nne ni Stella de Abidjan, ambao ndio walishika mkia. Hivyo kulingana na sheria za CAF kwamba klabu ambayo itaongoza itakutana na klabu namba 2 katika kundi lingine. Hivyo kuna uwezekano klabu ya Simba ikutana na klabu ya Stellenbosch FC ya pale nchini Afrika Kusini kwa sababu imemaliza nafasi ya pili. Kwa jinsi ambavyo msimamo huu ulivyo, klabu ya Simba pengine akakutana na klabu hii kutoka pale nchini Afrika Kusini. Na klabu namba 3 ambayo pengine klabu ya Simba inaweza ikakutana nayo ni klabu ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Na kama ambavyo unafahamu kwamba klabu ya Simba imekuwa ikikutana na ASEC Mimosas mara kadha wa kadha. Kwa hivyo ASEC sio mgeni kwa upande wa Simba. Katika upande wa kundi la ASEC Mimosas ni kwamba klabu ya USM Alger ndiyo inaongoza kundi ikiwa na alama zake 14, lakini klabu ya ASEC Mimosas ikiwa imeshika nafasi ya pili ikiwa na alama zake 8, na klabu ya DRF na yenyewe ikiwa na alama 8 lakini imetolewa kwa aggregate, na klabu ya mwisho ni Orapa United FC ambapo yenyewe ilikuwa na alama 2. Hivyo basi klabu ya Simba kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na ASEC Mimosas, Stellenbosch FC kutoka pale nchini Afrika Kusini na Al Masry kutoka pale nchini Misri. Mashabiki wa klabu ya Simba, jichagulieni hapa saizi yenu. Unamtaka yupi? Unamtaka ASEC, Al Masry ama Stellenbosch FC kutoka pale nchini Afrika Kusini? Wewe unamtaka yupi? Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, ikumbuke tu kwamba mara baada ya klabu ya Simba kushinda katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kwao kumewafanya kuwa na nafasi kubwa sana ya kupita katika hatua ya robo fainali na kuelekea katika hatua ya nusu fainali kutokana na wapinzani ambao watakutana nao.
Ni wapinzani ambao sio wazito kihivyo, lakini kama ambavyo nafahamu ya kwamba hatua ya robo finali kila mtu atachanga karata zake kivyake. Ikumbuke tu kwamba mara baada ya klabu ya Simba kushinda mchezo wa Constantine na kuongoza kundi, amekwepa klabu ya Zamalek. Zamalek ni mbaya kweli kweli. Huyu alikuwa cheki na wowote kwa sababu ameongoza kundi akiwa na alama zake 14, hacheki na wowote. Lakini pia RS Berkane, huyu naye kaongoza kundi akiwa na alama zake 16, alikuwa hacheki na wowote. Na klabu nyingine hii inaitwa USM Alger, yenyewe imeongoza kundi ikiwa na alama zake 14, na huyu naye hacheki na wowote, alikuwa na washenyenta katika kundi lake. Hivyo basi klabu ya Simba katika zile klabu za top ndio imefuzu ikiwa na alama chache, kwa maana alama 13. Wenzake wana 14 14, wawili na mmoja na 16, ambaye ni mbaya zaidi RS Berkane. Hivyo klabu ya Simba imekwepa majayanti hawa na kwenda kuangukia katika timu ambazo zimeshika nafasi ya pili katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Simba ni timu ambayo taifa la Tanzania linaitegemea katika michuano hii ya CAF ili iwakilishe vizuri, kwa sababu klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao tayari wameshakwisha kutoka katika michuano ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa basi, mtazamaji Bongo Super Media, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa michuano hii ya CAF, klabu ya Simba imefika katika robo fainali mara 6 mfululizo, kwa maana robo fainali 4 za klabu bingwa barani Afrika, kwa maana ligi mabingwa barani Afrika, Simba imefika 4 na robo fainali 2 za CAF Confederation Cup, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika. Changamoto kubwa katika klabu ya Simba ni kufuzu kutoka katika hatua ya robo fainali kwenda katika hatua ya nusu fainali, na moja ya jina ambalo Simba amekuwa akiitwa ni mwaka robo, kutokana na kucheza robo fainali nyingi, lakini kutoka hapo robo kusogea ya nusu fainali kwao imekuwa ni shida, imekuwa ni kipengele kweli kweli. Simba pengine msimu huu labda wanaweza kaja kitofauti zaidi ili kuweza kuhakikisha wanafuzu na kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Je, unaiona Simba hii ya kocha Fadlu Davids kwenda katika hatua ya nusu fainali ili kuweka rekodi nyingine mpya kwa hivi karibuni? Klabu ya Simba haijafika hatua ya nusu fainali, ndio maana mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiwacheka mashabiki wa Simba na kuwaita mwaka robo kutokana na klabu ya Simba kukaa muda mrefu bila kuingia katika hatua ya nusu fainali. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Unaiona klabu ya Simba kucheza hatua ya nusu fainali ama la? Maoni yako ni muhimu sana. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.